Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye humpa neema anayemtaka, Mwenyezi Mungu ambaye huwaneemesha wema na wabaya. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Tanzania, bado na mazungumzo na nyinyi. Mazungumzo yangu mengi yamejikita kwenye neno amani, umoja, mshikamano. Tafsiri ya watu tunapozungumza maneno haya, wengine wanasema kwanza haki, haki. Labda kidogo niwaguse na hiki kitu. Watanzania wenzangu, mtasubiri sana hii kitu mnachosema haki. Mtasubiri sana haki. Duniani hakuna haki, haki iko kwa Mungu. Yaani haki iko kwa Mungu. Utakapoishi hapa ndivyo Mungu atakavyokupa haki yako kesho. Hapa duniani tunaishi kwa kanuni, katiba, sheria tulizojipangia na mifumo tuliyojipangia. Na dunia hii mwenye nguvu ndio mwenye haki. Mnyonge mara nyingi huwa hana haki. Hata katika mataifa, na kuelezeni kitu kiko wazi hakihitaji hata sayansi. Hata katika mataifa Afrika bado tunakuwa wanyonge mbele ya wazungu. Kwa nini? Hatuna nguvu. Ndani ya dunia hii, kwa mtu mwenye akili inapaswa uishi kwa tahadhari kubwa sana. Yaani uishi kwa tahadhari kubwa sana. Na vingine ukiishi kivululuvululu, basi wewe kila mwaka utakuwa kazi yako kudili na migogoro tu badala ya kutengeneza maendeleo na maisha yako. Na kiongozi mjinga kwa watu ni kiongozi anayeongeza maadui kila kukicha. Huyu ni kiongozi mjinga na hafai kuwa kiongozi. Kiongozi mwenye akili na busara ni yule anayepunguza maadui kila kukicha. Huyu ndio mtu mwenye sifa ya kuwa kiongozi. Na sifa ya kuwa kiongozi ni kusahau, kusamehe na kusonga mbele, kama alivyoonyesha mfumo huo Nelson Mandela Afrika Kusini. Alipotoka prison, yeye alisema tumesamehe lakini hatutosahau. Kuonesha kwamba yeye ni binadamu, hawezi kusahau aliyofanyiwa na makaburu. Sasa Watanzania wengi mnadanganya watu kwamba haya haki itawale. Hata kwenye vyama vyenu haki hakuna. Hivi ni nani anaweza kaitoa haki kwa akatenda haki duniani bila kufata Mungu anavyotaka na mtume? Kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba ili haki iweze kutawala ni Qur'ani ndio isimame, watu wote tuifuate Qur'ani. Hiyo ndio haki. Kwa Wakristo wanaamini ili haki iweze kutawala lazima isimame Biblia na wafate maelekezo ya Biblia, ndio haki kwa Wakristo. Kwa hiyo tusidanganye watu kwamba dunia inaweza kukupa haki. Haki haipo. Ingekuwepo duniani haki, Israeli angekuwa ameshakamatwa mikono siku nyingi kwa kuambiwa awaache wa Palestina. Lakini kwa sababu hakuna haki, anaendelea kuua watu. Ingekuwepo haki, Kongo watu wanauawa usiku na mchana, wa Kongomani wanakwenda kuuawa ndani ya nchi yao, wanaishi kama yatima. Wakongo wametapakaa dunia nzima, wanauawa na dunia inaona. Wangeenda kuambiwa watu kule, waacheni Wakongo waishi. Haki ingekuwepo, Gaddafi asingeuawa kama paka. Wangekamatwa wote na wangeziwiwa, wala wasingeenda kumuua kwa sababu ni nchi yake, amefia ndani ya nchi yake. Dunia ingekuwa inatenda haki, isingekubali Saddam Hussein anyongwe na huku akisimangwa na kudhalilishwa. Duniani hakuna haki. Wewe unayelazimisha haki, unaitaka haki, umechelewa. Ishi kwa tahadhari na walimwengu. Sasa nakwenda hatua ya pili. Waswahili wanasema ukiwa muongo usiwe msaulifu. Ukiwa muongo usiwe msaulifu. Tundu Lissu amekuwa ndio kinara cha kuwatetea Chadema na kuilaumu serikali, kumlaumu Rais Samia na serikali yake, kulaumu viongozi wa nchi, watendaji, akijifanya ni msamaria mwema, ni mtu mwema sana katika siasa. Kumbe Tundu Lissu kwa lugha nyepesi ni mnafiki, Polepole kwa lugha nyepesi ni mnafiki. Anasahau aliyoyatengeneza yeye kwa mikono yake.
Amekuwa akizungumza kwamba gesi kule alikokuwa kule Cuba, mtungi wa gesi ni shilingi 2000. Sisi hapa tunanunua 17,000 mpaka 18 mpaka 20. Ndivyo anawaaminisha hivyo watu. Lakini mbona wakati wao ukiwa katibu mwenezi na itikadi watu walinunua hiyo hiyo bei 20,000, 17, 18. Si ndio tulinunua hii gesi? Au hii gesi imepandwa wakati wa Rais Samia? Ya nataka ni unajua mtu mwenye akili ni yule anayejua kujenga hoja na kuvunja hoja, sio kutukana watu. Mimi simtukani. Najaribu kutumia akili na najaribu kumchakecha huyu kijana, kumchekecha Polepole. Ni kweli ni mtu mwenye ufahamu au ni mtu anayejenga dogo matu watu wagongane, kuaminisha kwamba Rais Samia ndio kaja kuleta maisha mabaya sana katika nchi? Ndio maana yake. Kule ulikokuwa wewe unasema maisha safi. Si maneno ya kweli, haya ni maneno ya uongo. Sasa hebu tumweke kidogo hapa Alfred Polepole tumsikilize anavyowalaumu wapinzani na Chadema, ACT, anawalaumu wote. Anasema vyama vyao havina dila, ni individual, yani vya watu binafsi. Sasa kama ni vyama vya watu binafsi na wewe ndio ulikuwa kiongozi wa CCM unayetamka hayo. Leo hii kaingia mwenzako Rais Samia, unamwambia hata na waonea. Hivi vyama ni vya wote. Hivi vyama viko hivi. Huoni kwamba una matatizo Polepole? Una chuki binafsi, ni roho mbaya ndio inakusumbua. Sasa hebu tuwekee kidogo wamsikilize Watanzania alafu waamue hayo aliyokuwa akiyasema na haya anayoyasema sasa hivi.
Lakini vyama hivi hakuna sasa hivi, hakuna. Ni bahati mbaya. Nafikiri sisi kama wananchi tuweke pressure vyama hivi kwanza vitambulike kwa itikadi. Hakuna chama hata kimoja hapa Tanzania cha upinzani kina itikadi inayofahamika. Niambie, itikadi ya CUF unaijua wewe? Itikadi ya Chadema inasema nini? Itikadi ya ACT Wazalendo? Itikadi ya Sauti ya Umma? Utaona ukitamka tu chama unamuona mtu. Nikisema tu CUF unaona mtu. Nikisema ACT si mnamjua ni mjomba huyu anaingia, mzee wa kuruka na kila hoja. Ko hiyo ni mbaya. Ila ukisema CCM huwezi kuona mtu. Unaiona taasisi. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, alikuwepo Mwinyi, alikuwepo Mkapa, alikuwepo Kikwete na sasa yuko Magufuli. Walikuwepo wenezi kibao, alikuwepo Mzee Nape, niko mimi hapa saa hizi. Yaani tuko watu wengi tumejaa humu ndani, tunaleta maendeleo ya watu. Huwezi kuona mtu mmoja. Ndio maana hii taasisi haiwezi kubebwa na mtu mmoja. Ni taasisi. A political party is supposed to be an institution that serves people. Chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi inayohudumia.
Nafikiri mmemsikia Polepole. Sasa huyo ndio Polepole. Huyo ndio Polepole. Na anakiri wazi kwamba wamekuwa wakitukana sana. Sasa kama walitukana, sasa mkitaka kujua watu ni wanafiki, mnafiki anasema asichokiamini, anaficha ukweli, anatengeneza uongo mdomoni. Sasa Tundu Lissu na yeye Polepole hapo anakiri wazi, anaonyesha kwamba kumbe kazi kubwa ya wapinzani wa nchi hii, na amewataja yeye mwenyewe, kawataja CUF, kawataja ACT, kataja Chadema, anasema wako bize sana na vyama vyao vya mfukoni. Na akawaendea Chadema akasema kazi yao kubwa, ubize wao ni kutukana watu mitandaoni. Sasa kama wewe mwenyewe umethibitishwa walikutukana, walikuvunjia heshima, ila kwa mwenzio Rais Samia, kwa serikali yake ndio wanakuwa wema. Acheni unafiki. Mnaonekana si watu wa kweli katika siasa. Siasa za namna hii ndio tunazosema sikina Mwaipopo, sio siasa, ni uzwazwa. Tukisema watu wanasema ah, wewe unakanyaga sana. Hapana, watu wapeni haki zao, msisubiri wanakufa ndio mnawapa sifa. Acheni kuwa mnataka kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mtu apewe haki yake ili ajue abadilike. Sasa kwa mnawasifia kina Polepole, kina Tundu Lissu, mnawaharibu watu. Ni sawa na mzazi na mtoto mshenzi, badala kumweleza ukweli, mwanangu wewe hufai bure, unaendelea kumsifu kwa kuogopa eti inawezekana nikizeeka nitakosa mtu wa kuniangalia. Huu ni ujinga.
Ni uzwazwa kabisa. Hawa watu hawafai, ni fitina hawa, ni waongo, si wa kweli. Alfred Polepole, wewe ulivyokuwa katibu wa itikadi na uenezi uliyafanya mabaya kuliko haya ya serikali hii. Swala la kuteka limekuwa ndio wimbo wa taifa. Kina Mawazo waliuawa wakati gani? Wewe ukuwa kiongozi? Mawazo wa Chadema na yule msaidizi wa Mbowe. Mbona watu wameuawa wakati wao ukiwa kiongozi? Ulichukua hatua gani? Hatuna maana kwamba serikali ya Magufuli ndio iliwaua. Mimi siwezi kusema mambo ya kijinga kama hayo. Sasa sikuona hakuna jambo zito, labda tukueleze, wewe umesema ni msomi. Hakuna jambo zito kidini, hasa sisi Waislamu, sijui wewe imani yako, lakini sisi Waislamu, hata Ukristo katika zile 10 command kapewa Musa inasema usiue, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa wewe unasema uongo, ni Ukristo gani huo? Hakuna jambo zito, hakuna kesi ngumu mahakamani inayotaka ushahidi wa ithibati wa kuona kama kesi ya mada. Unapomtuhumu John kamuua Paulo au bwana A kamuua bwana B, utaulizwa mahakamani, A wakati anamuua B uliona kwa jicho au ushahidi unaotoa ni wa kusikia au wa kuambiwa au ni wa majungu? Sasa wewe kwa sababu unathibitisha serikali inateka, ili sisi wote watu wa dini tunachelea kusema serikali inateka watu inaua, kwa sababu hatukuona. Sasa wewe kwa sababu ni mkweli, mcha Mungu, bwana Polepole, ungekuja ukatuambia ushahidi huu, serikali ya Magufuli iliua watu hawa, serikali ya Kikwete imeua watu hawa, alafu uone sisi watu wa dini kama tutasimama kukemea, kama tutosema hao watu wapelekwe mahakamani. Unatuletea hisia sisi, yani tuendeshe dini kwa hisia, nchi endeshwe kwa hisia, kwa chuki, wakati yaliyofanyika wakati wewe kiongozi ndio yamekuja kufanyika wakati huu. Na mambo ya utekaji duniani kote yapo, yapo. Yaani kazi yako wewe ni kuamsha maumivu, kwa hiyo unadokoa dokoa matatizo ndio unatengeneza utetezi au huruma kwa wananchi. Na bahati mbaya Watanzania sasa wameanza kukuelewa, huna jipya. Kwa hiyo hilo la kwanza nimependa niliseme leo na mtanielewa, yani iko siku mtanielewa. Mimi sidili na imani ya mtu. Japo kwa kuna watu wajinga wamewekeza kwenye udini, hawa ni wajinga. Mimi sijawekeza kwenye chuki za udini hata siku moja, haunisaidii kitu udini zaidi ya kuendelea kujenga chuki. Jana nimezungumzia mauaji ya Msumbiji. Mjinga mmoja yeye amekufa na chuki ya kuwachukia Waislamu na Uislamu. Anasimama anasema wanaofanya hivyo si Alshababi Waislamu wenzenu. Nani kakwambia ni Waislamu wenzetu wale? Aya, tuchukue kwamba ni Waislamu, hizo bunduki nani kawapa kama sio mzungu? Au Alshababi walioko Somalia ni nani aliwatrain kama sio wazungu? Kuna nchi moja ya Kiislamu inauza bunduki? Hakuna hata duniani nchi moja ya Kiislamu inayotengeneza silaha. Silaha zote wanauana makundi ya kigaidi ya kidini, ya Kiarabu, ya Kiislamu sijui, ya Kimagharibi, makundi yote ni wazungu ndio wanaofanya kazi hii. Kwa hiyo ni maneno ya kijinga tu. Tunapozungumza jambo la amani lazima tuzungumze kwa umakini, kwa ukali kabisa kabisa. Matatizo yote yanayoletwa ni hawa wanasiasa wabovu kama hao. Na mimi nilisema kwamba hivi vyama vingi msifikiri vimeletwa na wazungu kwa kutupenda sisi. Mzungu hawezi kutuletea kitu kwa kutupenda sisi wa Afrika. Mzungu anatuletea mambo ili tuje tuuane kwa sababu ametuona tuna uroho wa mambo fulani. Mbona wakati wa Nyerere watu tuliishi kwa kuheshimiana, chama kimoja, serikali moja, maisha yalienda vizuri kwa kuheshimiana na yalikuwa mepesi. Ilivyokuja vyama vingi tu umeingia uadui wa hatari baina wenyewe kwa wenyewe. Pili, Tundu Antipas Lissu amekuwa akitembea akimlani Rais Samia, akisema kwamba Rais Samia hana demokrasia, serikali yake inaua watu, inatesa. Lakini wallahi Tundu Lissu amuogope Mungu na akumbuke kwamba yeye alipokuja kutoka Ubelgiji ndio alisimama akamsifu Rais Samia, akasema kwa mdomo wake kwamba Samia amemfutia kesi 6 alizokuwa nazo nyuma wakati wa John Pombe Magufuli. Anasema yeye.
Na akasema Tundu Lissu, Rais Samia ana demokrasia nzuri. Anahojiwa na waandishi wa habari, sio mimi. Waandishi wanamhoji Tundu Lissu. Leo hii Chadema inasema tena eti serikali inafanya hivi, inafanya hivi. Hivi kwa nini huwa mnazungumza maneno mnakuwa kama vile labda mmelewa kidogo, mmeonja chang'aa kidogo, au huwa mkifurahishwa nyinyi tu basi mnaweza mkasema lolote? Mkikosa maslahi basi mnalalama lolote? Hebu tuweke huyo Tundu Lissu watu wamsikie.
Rais Samia amebadilisha upepo wa kisiasa. Anazungumza na wapinzani, anazungumza na sisi Chadema kuhusiana masuala yote yanayoitatiza nchi yetu. Amefungulia wafungwa wa kisiasa, amefuta kesi nyingi zikiwemo za kwangu mimi, nilikuwa nazo 6 za bure bure tu. Kwa hiyo kuna mazingira tofauti na yaliyokuwapo wakati kabla ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017.
Mheshimiwa Lissu, tumeshuhudia.
Rais Samia amebadilisha.
Nafikiri mmemsikia. Sasa hawa ndio wanasiasa kusema si watutie headache au watutie pressure katika nyoyo. Tunapoyazungumza mambo haya, ndugu zangu, hatuzungumzi sisi kwa chuki. Na narudia tena, mimi sina chuki na chama chochote, lakini swala la kutii mamlaka za kinchi ni swala la kikatiba, ni swala la kiimani, ni swala la kimaumbile. Tutaendelea kuwa nyuma ya wakati na nyuma ya maendeleo kwa sababu tumejenga chuki. Yaani mtu yuko tayari kuikwamisha serikali au kumkwamisha mtendaji mzuri anayetaka kujitoa kwa ajili ya taifa kwa sababu tu yeye hamtaki. Hizi ni chuki binafsi. Mimi hata kama simtaki mtu fulani, haipaswi kudhihirisha chuki ya kuwashawishi watu wamchukie yule. Ni sawa na mwanaume mjinga, unapoacha mke usitegemee kwamba kwa kuwa umetofautiana naye wewe wanaume wenzako watamuona mchungu. Ukisema wewe wa nini, wenzako wanasema tutampata lini? Sasa wewe kama uitaki serikali ya Rais Samia unasema ya nini? Watanzania wanasema tutaipata lini serikali nzuri kama hii? Hayo ndio maisha. Hivi kwani wanasiasa mngekuwa mnafanya tu siasa za kusimama kwenye masteji, mkafanya siasa za kistaarabu, mkaeleza sera za vyama vyenu, isingekuwa siasa? Sasa mimi toka nimeanza kupata umri wa utu uzima kuchuja mambo, sijawahi kuwasikia mimi wapinzani au sijawahi kuwasikia Chadema wanazungumza kwamba sisi tukipata nchi tutafanya hiki, tutafanya hiki. Sijawahi kusikia wakatoa mchanganuo kwenye brain, kwenye vichwa vyao. Zaidi ya kila siku ukisikiliza wapinzani na hasa Tundu Lissu, yeye ni kusimama na kuzungumzia mtu na matukio ya watu. Wakati wa Magufuli alisimama nchi nzima akizunguka akizungumzia vitambulisho, mmepigwa vitambulisho, mmepigwa 20,000 kila mwaka hivi na hivi, aoneshe Magufuli alivyoiweka, mmepigwa. Sasa hiyo ndio sera. Mwenzako amefanya ubunifu wa kutengeneza vitambulisho, anawapa watu kwa 20,000 kila mwaka. Wewe sasa simama useme, hey, kaweka vitambulisho, mimi nitaweka kitu fulani ili mnufaike. Wakati wa Rais Samia amekuja, kaibukia na mgogoro wa bandarini. Yaani ndio chuki imeanzia hapo. Waarabu wamepewa bandari, Waarabu, Waarabu, wala jamani, ameuza bandari. Hivi kweli rais anaweza kauza bandari? Rais wa miaka 10, kwa sababu angekuwa ni mfalme wa maisha yote tungesema sawa, anauza, nani atakayemtoa? Lakini rais anayetawala kidemokrasia miaka 10 auze bandari? Auze bandari rais anayekaa madarakani miaka 10 alafu anaondoka kwa njia ya kidemokrasia, kwa njia ya kikatiba. Inaingia akilini hiyo? Na watu walivyokuwa baadhi ya Watanzania wajinga wanakubali maneno ya uongo kama haya. Auze bandari. Nendeni mkaone kazi inayofanyika bandarini pale. Ni matrilioni na matrilioni ya shilingi tunapata.
Zilikuwa zikipatikana sijui bilioni 20 na ngapi kwa mwaka, trilioni sijui 20 kwa mwaka, trilioni 7 kwa mwaka. Leo hii inasemekana tunapata trilioni karibuni 27 kwa mwaka. Badala ya trilioni 7 inapatikana 27. Sasa sio faida hiyo? Alafu mtu kang'ang'ania tu ameuza bandari. Kamuuzia nani? Hati ya mauziano iko wapi? Wakati anauza alikuwa amekaa wapi? Mwe mnawauliza. Sasa hizi ndio sera za Tundu Lissu. Akashindwa hapo, akaona watu wamemuona muongo, akaenda kwenye hoja ya makaa ya mawe. Kauziwa Rostam. Kauziwa Rostam. Jamani, hivi serikali itakuwa ni serikali ya namna gani? Iende inauza rasilimali za nchi kwa watu kweli? Hiyo ni serikali? Hivi serikali mnafikiri ni mali ya mtu? Kwamba mimi Mwaipopo nikishakuwa rais, nikiingia Ikulu nafanya lolote lile na hakuna kuniambia. Hiyo ni serikali? Hakuna serikali hivyo duniani. Rais, hakuna rais wa hivyo, hawezi kufanya matakwa ya namna hiyo. Kwa hiyo hebu tu umeshatuwekea Tundu Lissu, amemsikia? Aha. Nafikiri nimemsikia. Yeye mwenyewe anasema nini? Nimemsikia anamsifu Rais Samia, anamsifu. Leo rais kawa mbaya tena. Sasa ukisikia siasa za kinafiki ndio hizi. Sasa huyu mtu ndio mtamunga mkono? Mtamunga mkono mtu wa hivi? Asubuhi anakuwa kenge, jioni anakuwa mamba, mchana anakuwa paka. Hatuwezi kumuunga mkono mtu wa namna hii. Mimi nakupeni pole sana Watanzania. Pole sana. Mno mno mno. Kwa nikushaurini vijana wa Kitanzania, nchi ina fursa, maisha yanaendelea. Sio lazima Tundu Lissu awe rais. Wanakudanganyeni tuikomboe Tanzania, muikomboe Tanzania, kwani sisi tuko utumwani? Ukombozi walishafanya wazee wetu kwa nyuma wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wazee wa pwani yote walisimama wakaiombea nchi dua, nchi ikanyooka, uhuru tukaupata, tunakwenda tunakotaka, tunafanya tunalotaka katika nchi yetu. Fanyeni biashara zenu, tiini mamlaka, maisha yanaendelea, somesheni watoto. Haki iko kwa Mungu peke yake. Dunia haina haki. Haki iko kwa Mwenyezi Mungu tu. Hata hao wapinzani mwauliza kina Tundu Lissu, mnasema haki. Mbona wewe unatembea na gari la kitajiri, wenzako wanatembea kwa miguu? Wewe umeugua, umepigwa bunduki, umeenda kutibiwa Nairobi Hospital, ukaenda Belgium. Chadema wengine wakipatwa na matatizo wanatibiwa Muhimbili, ikishindikana na kufa Kibudu. Hiyo haki iko wapi? Wewe Tundu Lissu, watoto wako wanasoma Amerika na wamekuwa raia, wamekuwa citizen wa Amerika. Chadema wengine paka nguo za kuvaa wana migongo iko wazi, wanasoma Uswahilini, wanavaa yeboyebo. Kwa nini usiwalete watoto wako ili haki ipatikane, wajumuike na watoto wenzao wa kimaskini? Wewe ni mkombozi. Hiyo ndio haki. Ungeleta hapa hapa familia yako. Kina God bless Lema, mngeleta watoto wenu hapa hapa Afrika. Mbona mwapeleka Ulaya? Acheni kuwadanganya Watanzania. Acheni kudanganya watu. Nyinyi ni waongo kama waongo wengi. Na wallahi mimi nitashughulika na nyinyi mpaka mwisho wa uchaguzi. Na nitasema mpaka mwisho. Na hivi nimeshaandaa ziara ya kupita kila kijiji. Kila kijiji kuwapa elimu ya uzalendo, Watanzania watoke wapige kura, Rais Samia apate kura nyingi, ashinde kwa kishindo. Ashinde kwa kishindo. Tutatoa elimu hii na tuhitaji manufaa yoyote kutoka ndani ya serikali. Gharama ya serikali ni kututengenezea barabara, madawa, elimu, maji, umeme. Tunashukuru kwa hilo. Sasa kuja kuniambia Abdul anatembea na gari zuri, unataka tembea na baskeli au na bodaboda? Hata mimi ningekuwa rais, familia yangu ingetembea na magari mazuri. Acha urais tu. Hivi mtoto wa Mwamposa anatembea na bodaboda? Mtoto wa Askofu Kakobe anatembea na bajaji? Mtoto wa Mufti atatembea na bajaji? Acheni mambo ya uongo bwana. Ukisha kuwa na nafasi, familia yako lazima inyokewe maisha. Tusidanganye watu.
Tusidanganye watu. Mkisema rais aondoke madarakani, nyinyi mbona mko misikitini na makanisani? Unakubali kuondolewa kwenye kanisa au kwenye msikiti ukamwachia mwenzako? Na ni kazi ya Mungu, mbona muachii nyumba za dini waingie wengine? Kwa hiyo msidanganye watu. Acheni kudanganya watu. Acheni kudanganya watu, msifikiri watu wajinga kiwango hicho. Uongo. Ni uongo. Uongo. Mimi niwashukuru sana. Mungu awabariki. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Endeleeni kutufuatilia, mtapata mambo mengi sana sana. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.